Sasa yani unajua kuna changamoto zinaweza zikatatuliwa hivi kawaida. Ehe, lakini kuna changamoto zingine lazima uangalie upande wa pili. Wewe mtu kama una maradhi makubwa kabisa, lakini unaenda hospitali unaambiwa uko sawa. Sasa uone kabisa hizo changamoto, lazima uende sehemu nyingine.
Unajaribu hospitali tofauti tofauti. Kuna hospitali vifaa vyao vibovu.
Kaka, yani ngoja nikwambie, unaweza ukaenda hospitali hii, unaweza ukaenda hospitali hii, unaweza ukaenda hospitali hii, wanakwambia una maradhi. Sasa hapo inabidi uende upande wa pili ukaangalie labda shida nini.
Ukiona hivyo kweli hauna maradhi.
Ah, hapana, wewe ndio unaumwa. Sasa kama unaona kama Bialo ana kichwa hivi kinamuuma hivi, kichwa kinamkamata hivi, kinamkamata hivi, lakini ile hospitali unaenda hadi Muhimbili anaambiwa yuko sawa, ila huyo mtu halali, hicho kichwa kikifanya hivi,
Yaani wewe unajisikia vibaya. Oh, mambo ya uchovu hayo.
uchovu.
Utakuwa uchovu.
Ah, kaka, vitu vingine vya kishirikina, unamtafuta mtaalamu mzuri, unaenda unaangalia. Vitu vingine lazima uende kwa waganga.
Sasa siku hizi waganga si kama tu hospitali.
Kwa nini?
Yaani sio kama eti ukienda kwa mganga wewe unaweza ukaenda ukatibiwa ukapona matatizo yako.
Ah, wewe sasa
Kuna muda unaenda kuacha hela. Yaani uganga umekuwa kama kamari, unaenda kubeti.
hamna, yaani unajua tofauti watu wasichokielewa. Amuendi kwa wanaotibu, mnaenda kwa wanaoangalia. Yaani unajua kuna ramli na kuna kutibiwa. Ramli kila mtu anaweza. Yaani kuambiwa mtu bwana una changamoto 1 2 3 4 5, hiyo ramli. Kutibiwa ni jambo lingine. Vipi bwana?
Yaani kuna watu wanatibu, wanaangalia tu matatizo yako.
Kuna watu wanaangalia. Sasa kuangalia rahisi, kuangalia rahisi
Wanaangalia na inawezekana wapo wengi.
mno mno. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anakwambia wewe una changamoto 1 2 3 4 5, hata ukienda kwa mkweli naye anakwambia hivyo hivyo, kwa sababu naye anaona. Ila kutibu ndo jambo lingine sasa.
Sasa kama mtu unaweza kuangalia, kwa nini usitibu?
Sasa kutibu ndo inategemea sasa kipawa ulichokuwa nacho. Ala, unafikiri si kila mganga mganga basi, wengine sio waganga kaka.
Na nasikia wananunuaga wale vitu vyao vile.
Sasa umeona mtu kama huyo? Ni wachache sana mtu aliyenunua vitu kwa lengo la kutibia na akawa mzuri. Wengi wanakuwaga wezi. Kwanza mganga mzuri haui. Wajuzi wa kumua mtu.
Kuwaje?
Yaani umeona wajuzi wa mambo wanakwambia ukimwona mganga ameua ina maana amepoteza nguvu zake. Kuni anakuwa anafanya, yani unajua uganga wenyewe ni ushirikina. Lakini unapoua wewe unakuwa mshirikina. Yaani unaona, yani wewe unakuwa una tofauti na wachawi. Na ndio maana mtu anayeua ni rahisi sana kufanya bargaining na wachawi. Wanavyosema hivyo watu.
Kwamba yani anaingia mkataba, anaagiza tukaueni.
Ala.
Ila hamna mambo ya kiganga siku hizi.
Awe hapo kaka, hapo.
Siku hizi.
Haya hapo kaka, hujampata tu mganga mzuri. Wewe kuna sehemu hujaenda. Mbeya kule kwenye uwanja wao wa airport. Mbili, kuna mama mmoja si tushakuendaga na mbavu mbili. Mbili kabisa, mbili huko mbele. Yule mama anatibia kaka. Kwanza mimi aliniambia matatizo ambayo kwanza wewe kumbe akili una wewe.
Yaani Mbeya kuna mganga sasa Mbeya bwana.
Mbona huyu mama tena mama. Huyo mama nimemkuta.
Waganga wapo Katavi huko wapi mbele Sumbawanga huko Mbeya.
Changamoto mnapagawa na majina. Mnapagawa na majina. Mimi mwenyewe naweza kafanya vitu hapa mimi. Mtu tu he. Haya.
Mimi ninavyokuambia siku hizi uganga hakuna. Yaani sasa hivi kusema eti unaenda kwa mganga sijui kwa nini nini, yaani ni kitendo cha kwenda wewe kwenda kuitoa hela yako kama kubeti.
Sawa. Sawa, sawa.
Ujue kwenda kwa mganga imekuwa kama unaenda kubeti.
Sawa. Sawa.
Unaweza ukala usile basi.
Sawa, sawa.
Sasa kama Mbeya lile jiji kule kwanza wengi watu wa Mungu Mungu.
Sawa. Mimi kwani nitabisha?
Makanisa makanisa wanajikuta walokole wengine ndio hivyo.
Sawa, mimi sijabisha kitu chochote. Sijabisha na sitaki hata kubisha chochote.
Ila kusema eti Mbeya kuna watu waganga, hiyo hakuna hiyo.
Mimi nitampigia simu.
Sasa eti mtu anakuambia kaenda kwa mganga Arusha.
Sawa. Mimi nitampigia simu.
Arusha kuna mganga.
Kumbe wewe ndio hujui. Mimi nitampigia mtu simu. Nitampigia mtu simu, nitamwambia bwana kuna jamaa anaitwa Jose.
Nimekaa naye, nimezungumza naye, anasema 1 2 3, huyo wa Mbeya. Afu ataniuliza nimfanyeje? Mimi sawa, hilo limeisha, hilo limeisha, hilo limeisha.
Hakuna bwana uganga huo bwana nanga bwana.
Mimi nitakachokifanya najua mwenyewe. Hilo limeisha.
Hakuna siku hizi hayo mambo.
Sawa, mimi naweza kumwambia bwana sikiliza, yeye muhamishe.
Hayo mambo alikuwa kipindi hiko.
Basi.
Yaani unakutana na mtu anakwambia nitakuonyesha na kweli unaona.
Sawa. Sawa. Basi.
Sasa hivi mtu anakwambia nitakuonyesha, unanionyesha nini?
Basi mimi nitaongea naye afu tutaona.
Ah.
Kwani swala likoje? Mimi sinamwambia tu. Tena mimi namwambia bwana sasa hivi amepata kazi mpya, hiyo kazi ndio inamtia jeuri, asitopishwe. Unajiona kazi sha. Bwana afukuzwa anapokaa pale, unafukuzwa sha. Bwana asipewe msaada na mtu yoyote, unatangatanga unakuwa yaya.
Hakuna kitu kama hicho nanga.
Haya wewe si mbishi babu.
Yaani unajua sasa hivi utandawazi umefumbua watu wengi. Kwa hiyo wengine
Kwa utandawazi, haya utandawazi na uganga vinaingiliana kitu gani?
asi ndio hiyo kwamba yani unajua yani wewe waganga wanajipromote Instagram.
Vipi bwana? Sasa wale sio wale wezi.
Kuna waganga.
Mganga wa kweli haiki hata kibango. Yaani mganga wa kweli haiki hata kibango na unaenda na unafika. Unafanya masiala.
Ndio ilikuwa kipindi hiko.
Sio kipindi sasa wa kipindi hiko amekufa wakati wapo.
Sasa hivi hamna mganga bwana. Ah.
Kwani mimi nakwambia si nilienda 2018?
Sasa hivi hamna mganga. Ah, wewe umeenda kipindi hiko.
Sawa.
Ah, ulienda kufanya nini? Mbona hali yako ile ile?
Mimi sikuenda kutafuta utajiri. Mimi nilikuwa na matatizo. Nimeenda matatizo yale yameniishia. Na mganga wa kweli atoe utajiri.
Kwa mganga unaenda kufanya matatizo gani kama sio watu wanaenda kuomba hela?
Kwa mganga ombi hela bwana.
Yaani kwa mganga
Wanaotoa hela mashetani sio waganga, toka hapa.
unaenda kunanili matatizo gani?
Yaani kwa mfano, ngoja nikwambie kwa mfano. Unaweza ukapata mtoto akawa analia usiku, analia usiku, analia usiku. Ukienda hospitali wanakwambia huyo mpeleke upande wa baba yake au mpeleke upande wa mama yake au mtafuteni bibi yake. Unajua kukutana hiyo kesi?
Nazisikiaga.
Sasa umeona kama hiyo? Ehe, hiyo kuna mganga anamfunga mtoto ali ana akili, analia kawaida tu, usingizi kawaida, njaa kawaida, kachoka, anamfunga. So unakataa vitu kama hivyo. Nakwambia
Yaani kwamba kwa mganga unaweza ukaenda na matatizo mengine. Sio lazima utake utajiri.
utajiri waganga wa kweli watu utajiri. Utajiri bwana unafanyaje bila hela? Yaani waganga wa kweli wanasafisha nyota yako iwe rahisi kutengeneza hela, ila sio wanakupa utajiri. Wao wenyewe sio wangekuwa matajiri, ila utajiri upo kwenye njia za haramu. Ndio hapo mtu kafara.
Inakuwa level nyingine. Ah, ila wabongo bana.
Kwamba nini?
Wabongo kwa kuibiwa.
Ana mtu anaongea serious, unakuja kusema kuibiwa.
Yaani wabongo kwa kuibiwa. Kweli tena mimi siku hizi sioni kama kuna mganga.
Kwa hiyo waamini waganga.
Yaani hamna mganga.
Haya, basi subiri likukute la kukukuta, alafu ndo utakapokosa msaada utasema.
Kweli tena siku hizi hamna mganga.
Subiri likukute la kukukuta, ukikosa msaada ndo utasema.
Yaani kama ndo niumwe alafu ndo niende kwa mganga. Hakuna kitu kama hicho bwana.
Haya bwana, imani yako hiyo.
Sasa kwani mimi nimeumwa mara ngapi?
Sitakuongea na wewe.
Mimi binafsi nimeumwa mara ngapi? Unakuja kuniletea imani za kishirikina. Waganga siku hizi bwana.
Goodbye.